Sasa hivi kupitia Global TV Online tuko live kutokea Mlimani City kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize, and of course mastani wengi sana kama ambavyo nimekwambia wamefika. Tumepiga story na Lina, lakini sasa hivi pembeni yangu namuona Muna Love. Amependeza, amenenepa. Hem, tumsubiri amalizie mahojiano alafu tupige naye story Muna, kwa sababu ana vitu vingi sana ambavyo mimi najua unatamani kuvijua. Issue ya ndoa. Lakini sasa hivi kitu gani kinaendelea kwenye maisha yake? Muna amenenepa sana. Nini siri ambayo ya mafanikio yake imemfanya anenepe, amependeza na vitu vingine kama hivyo? So keep on watching Global TV. We are live from Mlimani City kwenye launching ya Afro East album ya mtu mzima Harmonize Konde Boy Tembo kutoka Konde Gang Worldwide. Mambo,
Safi.
uko poa? Watu wanakutazama live sasa hivi kupitia Global TV Online. For real, umenenepa, umependeza.
Asante, asante.
Una nini kimekunenepesha hivi?
Yesu amenipa amani, ndio maana nimenenepa, niko kama hivyo mnavyoniona.
Kwani siku zote si ulikuwa na Yesu Muna? Huyu Yesu sasa hivi ni Yesu gani amekunenepesha hivi?
Ni wewe tu anazidi kadri siku zinavyozidi kwenda, Yesu anazidi kunifanya niwe wa tofauti. Yes.
Au pesa ni nyingi?
Yaani Yesu analeta vitu vyote.
I can see now una furaha. Uko mtu wa furaha. Nini ambacho kinakupa furaha hivi?
Mimi na furaha kwa sababu naamini na Yesu. Na nafuraha pia hata ninapomtaja Yesu kwa sababu yeye ndo amenifanya mimi leo niwe hivi, niwe hapa mnaponisifia. Kwa hiyo mimi kwangu nina furaha.
Muna, unaishi ndani ya Yesu na tangu siku ya kwanza umetangaza hivyo, msimamo wako umekuwa ni huo, nikupongeze. Lakini umekuja kwenye uzinduzi wa Afro East album ya Harmonize. Hivi vitu vinahusiana kweli?
Nikuulize hivi, Harmonize ameletwa na nani duniani? Ameletwa na nani? Kama Mwenyezi Mungu amemleta Harmonize, we ni nani uzuie kukaa na watu? Kama singekuwa hivyo watu wasingekuwa wanaishi pamoja ama watu wasingekuwa wanakaa pamoja. Unajua kila mtu anauchukulia tofauti wokovu wake. Mimi namuamini Mungu kwa sababu namuamini, sina wasiwasi na ninachokifanya.
Nani Muna alikupa mwaliko? Ni Harmonize mwenyewe alikupigia au ulipataje invitation ya uzinduzi wa Afro East?
Harmonize ni mteja wangu na kwa hiyo yeye mwenyewe pia aliniambia na akawatuma watu waniletee kadi.
Mteja wako wa nini, ananuaga nini?
Huwa ana oda zake, anapenda brand ambazo ziko expensive. Kwa hiyo huwa ananipaga oda zake maalum.
Nakupa nafasi sasa hivi ya kutangaza brandi zako zote Muna. Zote zote zote, kuanzia hizo unazomuuzia Harmonize kwa kifupi tu na hizo nyingine.
Kwanza na duka la nguo za watoto, nauza vitu vya watoto ambavyo ni brand, na nauza nguo zingine za watoto ambazo sio brand, za kila mtu mwenye hali tofauti. Pia na agizwa nguo pia kwa watu wazima ambazo ziko brand. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayehitaji anaweza akaniona nikafanya naye mawasiliano.
Kitu ambacho mimi najua ni kwamba unafanya biashara ya nguo za watoto, za watu wazima ndio unaniambia sasa hivi. Na kwa mtu ambaye anakutazama naye anatakiwa ajue, afu muhakikishe mnamsupport Muna.
Namshukuru na mbarikiwe.
Muna, umepata nafasi ya kusikiliza hata wimbo mmoja kwenye hii album?
Hapana kwa kweli.
Na wakati umekuja hapa umeniambia unampenda Yesu, umeokoka, unaishi ndani ya Yesu, lakini kumekuwa na vitu vingi mtandaoni kwamba umeshift dini, sasa hivi umekuwa Muislamu.
Siwezi kuliongelea hilo sasa hivi kwa sababu hata nimekuja hiyo imekuwa topiki kubwa sana, lakini natarajia kuita press kuongea na watu wangu. Najua leo tuko kwa ajili ya Harmonize, wacha tumsherekee ndugu yetu. Baada ya hapo mimi nitaita cha kwangu niongee na niwaambie nina kitu gani, niwatambulishe na vingine vingi msivyovijua.
Ni kweli umeolewa?
Siwezi kuliongelea kwa hapa.
Haya bana, asante. Haya bana, huyo ni Muna Love kama ambavyo mwenyewe umemsikia. Bana.